Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Kutokea katika ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameposti clip ikimuonesha yule mzee ambaye aliwahi kumpa hayati Dr. John Pombe Magufuli zawadi ya kuku kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya. Lakini Bashungwa ameposti clip hiyo ya video na kuambatanisha na ujumbe ambao unasema, tumerudi mkoa wa Lindi kukabidhi makandarasi kujenga madaraja ya kudumu kwenye maeneo yaliyoharibiwa na mvua ya El Nino na kimbunga Hidaya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake ambao ni vitendo zaidi. Leo nimepata fursa ya kupita Tingi njia nne kwa Sabai wanazengo, na bila shaka nitapata kuonana na wale rafiki zangu, dada zangu Mlonge. Ameandika hivi, na hii hapa video ambayo alikuwa amekutana na huyo mzee, na haya ni mazungumzo yao.
Ilitokea nafuu ya kutokufa watu kwa sababu ya huyu, kwa sababu kuna sehemu alikuwa anazitengeneza na ndo kile kisehemu kilichobaki. Kama huyu bwana asingetengeneza pale, na we bwana usingemwezesha huyu, na wewe asingekuwezesha Samia.
Niwezeshe.
Unaona cheni zilivyoungana? Yaani Samia kawa makini kwenye hili, waziri umekuwa makini kwenye hili, lakini huyu bwana mdogo tulikuwa na mimi pale tumepiga picha na huyu kwamba injinia, jana hapa palikuwa hivi, leo umeshatia na hii namna hii, uko vizuri. Si ndio tuliposimama pale? Sasa usiku watu wangetoka kuna magari bila kujua, angekuwa naingia tu. Yaani pale ingebidi tupate maiti. Lakini huo ujanja ambao, yani no, utaalamu ambao mmetumia na uharaka wa rais kutoa fungu lile mapema, kuidhinisha mapema, Samia hana mpinzani.
Aha.
Hana mpinzani. Maneno yatabaki, jeuri itabaki, lakini Mama Samia anaitwa aitwe mama dume jike au jike dume, kwa sababu ana mawazo ya kiume, kwa sababu sio wanaume tuna tabia ya kuwadharau wanawake, lakini kwa hapa dunia inafahamu kwamba Samia ni Dr. Samia ni mwanamke dume, yani mwenye fikra za kiume. Sio kazi ndogo kuiongoza nchi katika hali hii. Na watu wanaoponda ponda wana malengo ya kutaka urais. Yaani mtu wote ambaye hautaki urais rafiki yake Samia, lakini mtu mwenye mipango ya kutaka urais Samia kwake mbaya. Tuna VETA hiyo hapo kaka, tuna VETA iko hapo, nitakuonyesha kesho. Uongozi wa Samia, VETA iko hapo. Bandari ile pale. Tunawashukuruni sana sana, na Mwenyezi Mungu atawalipa malipo ambayo yeye anajua. Sasa hivi umote tunatembea watu wa Chama cha Mapinduzi kifua mbele. Barabara inajengwa Kipatimu. Barabara inajengwa, madaraja yanajengwa. Na nataka ni kuombe wewe bwana, ujenzi huu ukishakuwa umekamilika, mimi nitaomba wewe kama wewe au utakavyojua unitafutie fungu fulani japo dogo, tufanye shughuli ya sherehe ya kumshukuru Mungu kwenye kisomo cha Maulid. Sisi Waislamu tuna visomo vyetu na Wakristo wana visomo vyao. Kwa hiyo kumshukuru Mungu kwa neema za rais anazotupa, nitaomba unipe kifungu fulani cha fedha tusome Maulid, kama hapa, kama Somanga, kama Kipatimo, kama Nandete. Lete mchele, bajeti ya mchele gunia 3, ng'ombe mmoja anachinjwa, inapikwa chakula, wanakula kila atakayekuwepo pale, kwa kumshukuru Mungu kwa neema ambazo Mungu ametupa sisi, kwa neema ambazo Mungu kampa Dr.
Eh, ndio.
Samia, na azidi kumpa afya njema ili na vizazi vyetu vinufaike, kwa sababu ile VETA atakayesoma mjukuu wangu mimi dogo hilo,
Amin. Kubwa kubwa
tunamlipa nini Dr. Samia?
hilo ulolisema wewe, hesabu litafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio,
Kwa hiyo mimi na wewe tutakubaliana kipindi kipi hayo mahitaji yaje, ili hiyo dua maalum iweze kufanyika.
ndio, ndio, ndio.
Sana.
Tuko hapa sasa. Kuna vijana wako wengine nitakuonyesha kwenye nani yangu ambaye alikuwa ananipa maagizo mkuu wa mkoa.
Umeona Cambridge ilivyolala hapo?
Unaona mama? Unao vijana wengi chini yako, nyuma yako unao vijana wengi wenye uzalendo. Mmoja huyu hapa na mwingine kesho nitakuonyesha, lakini nataka nikuonyeshe picha yake. Alifanya kazi ambayo alifanya wakati mimi nimenunua kamba inayotoka hapa mpaka kule sheria kuwatupia mainjinia wale ili niwavute hivi waje kwenye boti wapate usalama. Mimi mwenyewe kipindi kile ulivyokuja wewe ndio hali ishakuwa imepoa poa, mainjinia tushawaopoa.
Kipindi kile kilivyokuja.
Kuna watu ushikani niliwapelekea machupa ya chai, niliwapelekea maandazi na nini, ndio ilikuwa hapa.
Mungu akubariki sana mzee Kimbwembwe.
Nisema bora nife mimi lakini mainjinia wapone. Kama kuondoka tuondoke na mainjinia, lakini siwezi kuacha vijana wangu, mainjinia wangu.
Na ile ya kwetu iliyopanda boti ulisikia? Kuna mtu yupo kutoka Somanga hapa mpaka Kilwa Masoko. Ilibidi tupande boti maana hapa pote palikuwa huwezi ukapita na nani.
Mimi yani wewe unapanda boti pale, mimi niko Somanga. Unafanya mpango wa boti, mimi niko Somanga. Mimi nikajiuliza na watu tuliokaa pale. Yule bwana ile gari anakwenda nayo bandarini haifiki. Na yule waziri atakwenda. Umeelewa? Sasa kuna mtu mmoja akasema kwa sababu yule bwana ni mjeshi mjeshi, atatoboa hata kwa miguu, yule ndo Bashungwa Innocent. Tukawa tumetulia bana. Tukitulia dakika 20, naambia mzee
Yuko kwenye maji.
yuko kwenye maji. Dakika 15 yuko wapi? Pamoja na seke seke zilizotokea pale.
Ndio.
Asubuhi unazungumza matando. Tambia lile jembe kweli.
Mimi naipokea kwa dhati kabisa kwamba nia ya Mama Samia ni kuboresha nchi yake, hususani kanda hii.
Ndio. Ndio.
Shida ya barabara waziri alipojikita, na kama atakuja ataweka mikataba sahihi, basi maana yake tumekomboka katika kusini, hususani maeneo tarafa hii ya Kipatimu, jimbo la Kaskazini, na tarafa Njinjo hususani yote.
Ndio. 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 Ndio.
Akishafanya hivyo, uchaguzi tena umeshakwisha sana.
Ndio. Bwana. Sawa. Basi kwa ufupi bwana, mimi niko hapa na mimi ndio nikuja kupata chai hapa kwa ajili ya shughuli ndogo ndogo.
Na mimi rafiki yangu naelekea hapo, tumeitwa na katibu wa CCM wilaya ili utathmini mambo ya nchi yetu yanavyokwenda.
Unakwenda wapi sasa hivi? Ndio. Ndio.
Na Mheshimiwa Kimbwembwe, jitahidi kwa uwezo wako sehemu kama hizi, pokea viongozi na kuwaambia shida ya nchi hii, hususan sisi ni wazee wa zamani.
Ndio. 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 Safi kabisa.
Vijana tuwaachie uhuru wa sasa, barabara safi, mitandao, kila kitu, wajivunie na Mama Samia.
Safi kabisa. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Huu ni msingi wa nchi.
Basi kwa wastani Mzee Kimbugu, kama mkongwe mwenzangu katika siasa zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nataka nikwambie miongoni mwa serikali ambazo zimetupia macho manne wilaya ya Kilwa na mkoa wa Lindi kusini kwa ujumla ni serikali ya awamu ya sita chini ya Dr.
Naam, ndio, ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Tunafahamu wazi kwamba ana huruma huyu mama na ameipokea dhati kabisa vijiti vya marais waliopita.
Basi muombe dua Mwenyezi Mungu ape afya njema.
Asante sana, yatadumu milele.
Amin. Asante.